Unamshuhudia hapa ni shabiki wa Mbeya City kwa mujibu wa jezi aliyoivaa. Bila shaka unashuhudia namna ambavyo wanakoma kumwanya walivyojiandaa, wagonga nyundo wa jiji la Mbeya walivyojiandaa kwenda kumtandika mnyama ama kwenda kupepetuana na mnyama kwa siku hii ya leo. Bana, vipi ndugu yangu?
Safi kabisa.
Shwari kama kawaida.
Shwari kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ndambi Mama Kula.
Ndambi Mwamakula. Bana, na uzao wa Mbeya City unaonyesha kabisa wewe ni shabiki lialia wa Mbeya City. Umejiandaaje leo?
Sisi tuko vizuri. Tuko vizuri na tunachojua kwamba tumekuja kushinda. Japo mpira una matokeo matatu lakini tumekuja kushinda. Goli zetu mbili tuna relax kwa sababu Simba anatufahamu, sio mgeni. Kwa hiyo sisi tumekuja tu pale pale tulipochana msimu uliopita tutachana tena. Sema tunaongeza dozi tu kidogo.
Mnaendelezea pale pale.
Sisi tunamtibu mtu kulingana na ugonjwa. Kwa hiyo tutaangalia ana ugonjwa kama mwaka jana au wa trip hii umepishana au umeongezeka.
Au
Kwa hiyo dozi tutakayompa ni sawa na ugonjwa alionao.
mnaangalia namna na ugonjwa naumwa.
Naam.
Haijalishi kama mwaka jana ilikuwaje, mwaka huu inakuwaje.
Naamini kwamba sasa hivi tuko vizuri kuliko mwaka jana. Kwa hiyo kama mwaka jana tulimpiga tukiwa tuko vile, mwaka huu ni zaidi kwa sababu kikosi changu nakiamini. Hatuna shida yoyote wala na hatumuogopi yoyote.
Nakumbuka
Sisi mechi yoyote tunayokutana nayo ni vile vile sawa na mechi nyingine. Kwa hiyo sisi hatuna mechi kubwa wala ndogo.
zote ziko sawa.
Zote ni sawa tu.
Yaani mnavyocheza na Simba leo kama mlivyocheza na Ihefu tu.
Kama tulivyocheza na juzi na Kagera na Geita ndivyo tunavyocheza na Simba.
Na Geita. Hamna wasiwasi. Na nakumbuka msimu uliopita mliwafunga tena mkiwa mmoja amepewa kadi nyekundu.
Hamna shida. Kawaida.
Leo mko kamili gado.
Yaani hata wangetupa tubaki nane bado tutawafunga tu.
Bwana, hata mkibaki nane.
Hata tukiwa nane tutawafunga tu.
Mnajiamini nyinyi wagonga nyundo?
Simba tunawafahamu.
Mnaweza.
Simba tunawaweza. Sisi tunafahamu wanapoga Simba kitu gani watatushinda.
Mnaojua kabisa.
Ukiangalia jezi yangu ni ya msimu wa kwanza kabisa.
Mbeya City ile.
Nina kumbukumbu ile. Yaani Mbeya City ile ndio imerudi sasa. Kwa hatuna wasiwasi nayo.
Mbeya City ile akina Peter Mwalyanzi, kina Deus Kaseke.
Ndio imerudi sasa. Naam, wakina Nonga, unamkuta Mazanda kiungo.
Pononga. Balaa hilo.
Morgan yeye striker.
Morgane Yeya.
Lakini sasa hivi yupo Sabilo. Hatuna shida.
Sixtus. Hamna wasiwasi.
Sabilo amesha, yani yale magepu yote kaisha aziba.
Ameziba. Hamna wasiwasi.
Kwa sasa hivi tunatafuta tu tundu liko wapi, sisi tunaweka.
Umesikia wenzako tunazungumza nao wanatamba kwanza leo tunakuja kulipa kisasi leo.
Hatuna shida. Ninachotaka niwaambie Simba hayupo mjini. Ukimuona mjini ujue kafugwa. Na ukimuona kobe yuko juu ya mti kapandishwa.
Hawezi kupanda mwenyewe huyo.
Unanielewa? Huku mjini tunaishi binadamu, hawaishi Simba. Kwa kaja mjini lazima afe. Lazima afe, lazima afe.
Lazima mpambane naye. Bana, ngapi leo mnyama?
Ni mawili tu.
Yale yale.
Mawili tu. Na yamegawanyika, goli la huku moja kule moja, tumemaliza shughuli.
Dozi ile ile. Kipindi cha kwanza na cha pili.
Vyote vimegawanyika.
Bana, tunakutana kipindi cha pili.
Sio mbaya.
Mwamba anakutamani. Hebu njoo bwana. Anakuangalia hivi kama anakutamani hivi, yani kwamba mbona mwamba anapambana sana, mwamba anaongea. Bana vipi?
Bwana shwari.
Shwari?
Fresh.
Mzima?
Sana naitwa Adam Dabila.
Unaitwa nani? Bana, mbona umeingia upepo hivi jamaa baada ya kuona jamaa anajitapa hivi?
Yeye mwenyewe timu kubwa anazifahamu. Hizi timu ndogo ndogo hizi yeye achana nazo.
Lakini umesikia kwamba timu ndogo ni nani sasa?
Mbeya City. Timu ya juzi tu 2011 bado hawajakomaa.
Mbeya City timu ndogo? Kwa unazungumzia umri. Umri au kiwango?
Hadi kiwango.
Hadi kiwango ni wadogo.
Unajua sisi hata michuano ya kimataifa tunapiga nje ndani. Sasa hao hapa ndani, si huku ni mazoezi tu.
Yes. Yes, Simba mkiguswa tu kidogo msema sisi kimataifa.
Huku ni mazoezi tu. Hapa tumekuja kupasha afu tugeuke. Mtu anakula 4 afu tunaondoka.
Amekuja kupasha.
Sisi tunatafuta ubingwa sawa sawa.
4.
Mtu anakula 4 tunaondoka.
Bana, umesikia 4 hizo?
Mimi ni mbabe wao, wasisahau. Asijisahau. Yaani mimi ndio nimewanyima ubingwa mwaka jana.
Mwaka jana. Na una enjoy.
Anapoteza, anajizima data kwamba afahamu. Nimemnyima ubingwa mwaka jana na mwaka huu namnyima mwenyewe.
Bana.
Na mimi kwenye hii nchi hakuna timu kubwa. Kubwa ni namba. Unanielewa? Kubwa tu ni zile namba. Hawa ni wakongwe, sio wakubwa. Yaani Simba na Yanga ni wakongwe, sio wakubwa. Unanielewa? Kwa hata si wazi, ndio maana nimekwambia awali kwamba ninapocheza na Simba au na timu sawa na ninavyocheza na EF.
Kusumbui.
Na pengine mechi inaweza ikawa ngumu na EF kwa sababu yule anajua mimi nacheza vipi, lakini hawa wa kujitapa kwenye magazeti sichezi nao, mimi nacheza nao kwenye pichi hawa.
Bana, umesikia jamaa anasema msimu uliopita ndo alikunyima ubingwa. Bila shaka una hasira.
Mimi ninachokijua ni kwamba
Sio mbele kidogo, sio kaanguka mtaroni bwana.
Ana mashaka sio kaanguka.
ninachokijua ni kwamba sisi tuko Mbeya. Tunafahamu sisi kama sisi tumejipanga kulingana na wao walivyo. Kwa hiyo tunawaachia 4 tunaondoka.
Bana, mbona unang'ania kwenye 4?
4 tu.
Au ni zile za rufu shooting?
Sasa hivi ni moto, tumekuja na timu imekuja na full kikosi kaka.
Leo ni mkoani ujue leo, sio dai. Full kikosi.
Yani usiogope.
Hamna wasiwasi.
Sisi tuna pressure, yuko Fili pale.
Chama amerudi.
Chama amerudi.
Na hapo ukimgusa Simba utasikia Chama yupo.
Okra huyu hapa pembeni.
Chama yupo,
Nakwambia Okra huyu hapa.
Dio Agosto amekaa ugenini sasa, hawa wanachimba viazi wapi na wapi mzee.
Asumbui.
Hawezi. Hawezi.
Bana, kwa hiyo hizo nne za nani hizo tumalizie hapo?
Nne.
Nne nani na nani anaweka?
Hizo nne anaweka Fili.
Moja.
Boko mwenyewe umemwona juzi amekuja kwenye fomu, anaweka Chama anapiga mbili.
Moja.
Na watakavyo kamia watajikuta wanapigwa na penalty.
Nne.
Wakafi bao wanakula hata tano.
Bana, umemsikia mwamba huyo?
Mimi namsikiliza.
Zake nne zimetulia safi.
Bila shaka. Unajua hata msimu uliopita walikuja nao hivyo hivyo wanasema nne. Mimi Simba nimesema namfahamu. Mechi yangu ya kwanza kabisa kucheza na Simba hapo walipita peku uwanjani. Wanafahamu moto wa Mbeya City ukoje. Mechi ya kwanza kabisa mimi napanda daraja. Wanaufahamu moto wangu. Ndio maana nimekwambia mimi hawa nawafahamu. Mimi hawa nafahamu wanapooga. Kwa yani hakuna kitu anaweza akazungumza mimi ambacho simjui Simba.
Bana, tutakutana baada ya dakika 90 kutamatika.
Bila shaka.
Bana, shukrani bana. Bana, ndivyo ambavyo wanamaliza hivyo mashabiki Simba Mbeya City.